Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha katika vikao vyetu hivi vya kila wiki. Tumshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kuziunga nyoyo zetu katika vikao kama hivi tukawa twaviendesha. Hino ni rehma yake Mwenyezi Mungu kubwa. Na kwa siku ya leo tumebahatika alhamdulillah kuwa na minister wetu ambaye ametuunga katika klasi yetu hino. Leo ni sharaf na hadhi kubwa kuwa na mtu kama huyu ambaye mara tatu hadhi yake imekuzika hichi kikao chetu leo. La kwanza ni kuwa yeye ni mtu wa nyumbani ambaye ni minister ambaye ametoka katika ukoo wetu sisi. Hili ni hadhi kubwa sana kwetu sisi. La pili, tumebahatika tukapata minister wa education, the most active minister katika ministry ya county. Hili ni jambo kubwa sana. Na la tatu, akasacrifice wakati wake kwa mwaliko wetu wa mara moja, akasema mimi I will join you mahali muko nyinyi, mimi nitakuwa na nyinyi. Nimeona juhudi ambayo inafanyika katika msikiti wa Mandhry katika hizi klasi zetu za motivation. Kwa hivyo leo ni heshima kubwa, na si yeye peke yake. Mimi sina sauti ya kuzungumza kubwa leo, nikiangalia nimezungukwa na all learned people wako na mimi hapa. Kwa hivyo I'm very much used mimi kuzungumza kwangu nipate vijana, lakini nikizingirwa hapa nyuma mimi hawa wote ambao nawaona mimi sauti yangu inaanza kufifia nikiwatizama hawa, lakini sina budi, sina budi kwa sababu hawa watoto tuko nao siku zote. Imebidi mimi nisimame nizungumze, lakini mbawa zangu, nguvu zangu kama nilivyotangulia kueleza. Sasa bila kupoteza wakati, mgeni wetu kawaida sisi lazima aone motisha wetu sisi, what is our stand katika elimu, katika msimamo wa kusoma, katika maendeleo. Sisi msimamo wetu lazima tumuoneshe what is our stand. Kwa hivyo leo mimi tukipiga slogan, nataka asibaki mtu, sote sisi tusimame, tuenue mikono yetu, tumuoneshe kama sisi umekuja mahali ndipo hapa. Kwa hivyo sisi tuko na wewe na sisi tuko tayari kuwe katika maendeleo ya education, sisi tuko tayari kukuunga wewe. Kwa hivyo mimi tutaanza slogan yetu na haina mtu kuona haya, manake slogan wenyewe inazungumza nini? Here we are ready to serve Allah, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo haina meaning nyingine, mtu atatahayari awe ataona haya kuipiga hino slogan. Kwa hivyo leo tuko pamoja, we have to show him kama mahali umekuja ndipo wewe. Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Vijana tuko tayari? Here we are.
Here we are.
Ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our beloved prophet.
Ready to serve our beloved prophet.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our parents.
Ready to serve our parents.
Here we are.
Here we are.
Ready to make a difference.
Ready to make a difference.
Here we are.
Here we are.
Saying no to drugs.
Saying no to drugs.
Let Come what may, it's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Ashaipata. Allahumma salli wa sallam. Motisha Dr. Mwarali leo ashaupata motisha wetu, alichonacho atakitapika leo. Bismillahir Rahmanir Rahim.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Let me say like this, upon you to choose language I'm supposed to lecture you today. English language, Kiswahili or Arabic language. I can shift to Arabic language, that one will be better for me than English and Kiswahili. Inshallah, المحاضرة ستكون باللغة العربية. Mnasemaje, mtuzungumze Kiarabu? Haya.
Kusikia speaker na base.
Wacha nitatoa tu sauti. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Introduction nimefanya ni kwamba je, tutumie lugha tatu au nitumie lugha moja katika kutoa hii lecture yangu au motivational speak yangu. Lakini naona kwamba watu wengi hapa they prefer for us to use Kiswahili language than any other language. Kwanza mimi natoa shukurani zangu za dhati na lisiwe jambo geni kwamba msikiti wangu huu ni msikiti ambao kwamba nimeswali mara nyingi tu sana nilipokuwa mwanafunzi hapa ndani ya Mombasa County. Na Babu Ali kwangu mimi si mgeni, nimekuwa nikifuatilia zile motivational speech zake anazozitoa kwa wanafunzi, and I was very impressed, very happy with what is going on at Mandhry Masjid here in Kibokoni. Hii ni juhudi kubwa sana ambayo kwamba sisi twafaa kuisherehekea na kuifurahikia kwamba tunao watu ambao kwamba wanazijali jamii zetu, bila kumsahau ambao kwamba tumefanyiwa introduction hapa, county secretary wangu ambaye kwamba uko hapa, huyu ndiye bosi wangu. Mimi nimeingia ofisini wakati yeye tayari uko kwenye ofisi. I'm very sure zile CV ambazo kwamba zilipeleka kwa His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, basi yeye kama lawyer ndiye aliyezipekua kwamba huyu anafaa, huyu anastahiki, huyu hastahiki. Na huyu naweza nikasema japo yeye ndiye alipekua CV yangu kwamba niandikwe au nisiandikwe, mimi naweza nikasema mimi mwalimu wake alikuwa Moi University, japo ilikuwa hatujafahamiana wakati ule. Zile klasi zangu za Arabic sidhani alikuwa ana attend. Nimemuuliza maswali haya more than one time, ananiambia daktari, nili left kabla wewe haujaingia Moi University. Kwanza we thank God. Shukrani tu kwamba tumevaa kanzu sote wawili, au sio? Labda muhadhara kama huu ukichukua live watu wasema leo shekhe gani huko msikitini, sio? Hii microphone nikimpatia Shekhe Jaizani hapa, hata hatumuiti county secretary, tutasema tuna shekhe mkubwa huko ndani wa msikiti wa Al-Mandhry. Wallahi shukrani twazitoa sisi kwa His Excellency kwamba governor wetu Abdulswamad Sharif Nassir kwamba ameconsider tuwe pale sisi na sura zetu zionekane kuwa twaweza kuzungumza na watu wetu mahali popote walipo. Hatukujali kwamba tumealikwa kwenye hall, manake naweza nikasema wale ma CCM waliopita au mawaziri kwanza watauliza kabla hawajafika, watatuma mabodyguard wao kuuliza, hebu niambie watu walioko katika hall ni wangapi? Je, audience ishaja? Hii ndio question itakao kuuliza, sio? Watakuwa tayari wanafanya mawasiliano na communication kuulizia yeye kuko vipi. Akiona kwamba watu hawapo, basi atashika njia ende zake, aseme bwana, si mahali pa kutoa muhadhara. Lakini alhamdulillah, mimi nilipompigia bosi wangu hapa kama bwana, nina talk na mimi si mzungumzaji wa muda mrefu, tafadhali tu at least join me there, you give me support. Hivi magharibi tu tumetoka mkutano tu, anaambia basi mimi niko njiani, daktari ninakuja. Nawashukuru ndugu yangu Sheikh Muhdhari hapa, sina haja ya kusema mengi. Mnamfahamu tu alakha mnayemuona hapa aliyofanya introduction Muhammad ni ndugu yangu huyu. Tumetoka Ustadh Badi, sio? Anajulikana kama Ustadh Badi. Huyu tumetoka na yeye mji mmoja, tumesoma na yeye klasi moja mpaka mimi kufikia hapa. Mashallah, kuna representative nzuri tu upande wetu.
Mimi leo sina topic ambayo kwamba nimeipanga katika kuzungumza. Hiki nkidari nimechukua baada ya kuwa na gavana muda mchache tu uliopita kuanzika zile notes ambao kwamba tunapewa na assignment kama sisi mawaziri. Lakini ile kitu ambao kwamba nitakigusia tu kwa ufupi na kwa muda mchache ambao kwamba sisi tuko nao, ni kujiuliza sisi kama Mombasa County, kwa lugha ya Kiingereza tunaweza kusema where are we heading? Tuelekea wapi sisi kama watu wa Mombasa County? Docket ambao kwamba sasa hivi mimi niko nayo, kwa lugha nyingine hawataki kutuita mawaziri sisi, tunaitwa CCM, County Executive Committee Member. Naona kuna mijadala mirefu ilikuwa inajadiliwa, je, twafaa kuitwa minister sisi? Je, twafaa kuitwa mawaziri? Wengine wakatuambia masekretari, wengine wakatuambia ni wasaidizi wa governor, kila mtu ana majina yake. But surprisingly nilipokuwa Turkana kule haikuandikwa Office of the CCM, imeandikwa Office of the Minister for Education Turkana County. Nitamuadvise governor tu karibu ofisi zetu pia zibadilike. Baada ya kuitwa County Executive Committee Member, ofisi zetu zinaandikwa Minister for Education and Digital Transformation Mombasa County. Why we are here? Na mimi naweza nikasema kama mimi Dr. Mbwarali, kwa nini niko hapa? Nikiona hizi nyuso hapa naona zote hizi material zake ni za watu wa kupata airplane hawa. Au sio jamani? Wala sisi wa Coast si wajinga wa kifikra wala si wajinga wa kiakili. What I know ni kwamba we are very very clever. We have very brilliant minds sisi watoto wetu tulionao. Kwa Kiingereza watasema ni circumstances na historical background ambao kwamba sisi tuko nao ndio kuona kila siku tuko nyuma kiasi fulani. Nikirudia kwa ukamilifu, watu watataka kuuliza historical background yangu, labda masomo nilianza wapi mpaka kufikia hapa. Kuna directors from national government nilikuwa nao kule Pride Inn, wakanambia, why daktari you left professional work from teaching, now you have become a politician. Mmekuwa mwanasiasa, sio? Kwa sababu siku zote ukiwa wewe waziri basi mwanasiasa, gavana atakapoingia na wewe itabidi uingie. Ile jawabu langu ninasema kwamba nitakuwa na limit wakati siasa zitakapokurubia, kwamba siasa mahali pa siasa we shall deliver accordingly. If it is politics tutazungumza mambo ya siasa, but inapokuja kwamba hapa ni department ya education, basi litakalozungumziwa na litakalotajwa sana itakuwa ni shauri la upande wa education. Na watu watakaowauliza kwamba historical background, mtu anaweza kuona huyu ni secular system ambazo kwamba alipitia. Mimi sijapitia mifumo ya secular system. Mifumo yangu yote ilikuwa ni mifumo ya Islamic study. Up to my PhD ilikuwa mambo ya Islamic study. Sasa nikianza tu na historical background, je, mmekuwa mwalimu wapi? Nimeanza mimi Ndao Primary School, a very small island school. Sheikh Muhdhari, kwa wale ambao kwamba wametembea Lamu mpaka sasa hivi kile kijiji chetu sisi hatuna umeme. Hakuna development ambazo kwamba zimefanywa zaidi, hata hizi street lights zimewekwa. Vijana wetu mateja pia wamezing'oa, sasa hivi pia hatuna street light. Ikiingia usiku saa 2 kila mmoja amejifungia mlango ndani, amefanya nini? Mimi ni katika wale ambao kwamba walisoma na vile vibahalulu, ikiwa mtaelewa, au tunaweza tukasema tulisoma kwa takandili, kandili sio? Ni ile tambo kwamba huwekwa mafuta ukaongeza ule utambi ukasoma, ikifika saa 3 labda watu wote lazima wote wamezima taa. Hiyo ndio historical background. Primary school nilisoma hapa, lakini always my concentration ilikuwa mambo ya dini. Na nikiwapigia mfano kabla sijafikia upande wa bachelor degree yangu, ile system namna nilivyoifikia primary level, sikuwa mjinga hivyo, and I was not clever. Nikiwaambia hivi, mimi ni katika wale slow learner. Slow learner nafikiri mnafahamu. Slow learner anatakiwa kila wakati atembee na kitabu, sio? Kuna watu ambao kwamba wanakuwa ni very clever, wakati anaposoma siku ya mtihani yeye hahitaji kusoma kamwe. Mwalimu akishakufundisha darasani yeye ataingia mtihani na atakuwa number 1 kila siku, sio? Na kuna wale ambao kwamba slow learner siku zote wanatakiwa washike vitabu, wao wanafanya nini? Wanasoma. Hapa nilipofikia mimi ni katika wale ambao kwamba ni slow learner. But nikielezea historical ni kwamba kitabu ilikuwa sikiachi. Japo primary sikuscore vizuri. Pointi zangu nikikumbuka wakati ule nilipata 240. 240 secondary, hata Lamu Boys ilikuwa huwezi kupata.
I remember ile admission yangu niliyoipata kutoka nijiunga na secondary level, niliitwa Kiunga Secondary School, remote area kule, mambo ya insecurity. Wazee wakasema huyu hawezi kwenda huko, huyu abaki sasa aanze kufundisha hapa madarasa, awe mwalimu au tumpeleke riadha, ende akasome. But kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naweza kusema baada ya mjadala mrefu mimi nilikuja Kisauni Islamic Institute ambapo kwa sasa hivi inaitwa College of Islamic Studies. Hapo ndio masomo yangu ya secondary yalianzia hapo. Japo nilikuwa clever pia kiasi fulani. Nilikuwa ile hamu ya kusoma shule niingie katika hizi secular system, kwa sababu nilikuwa natamani mimi katika opportunity ambazo kwamba zipo. Kazi yangu kubwa nilikuwa natamani katika udogo wangu, nilikuwa natamani niwe mwanajeshi. Siku zote nilikuwa nikiona wale askari wamebeba ile rungu na wamebeba ile bunduki, basi nilikuwa natamani siku moja nasema nami nitakuwa askari. Na Kisauni miaka 4 nilikuwa pale. Shahada yangu ukiangalia Kisauni, alhamdulillah, mimi nilikuwa kama naweza kusema kwa wakati huu sasa nilikuwa first class honor. Shahada kule inaandikwa Mumtaz, sio? Kwa lugha ya Kiarabu. Sheikh Muhammad hapa ataturekebisha. Shahada yangu ilikuwa Mumtaz. Lakini kama nilivyosema, nilikuwa ni slow learner. Slow learner yangu ilinifanya kwamba kila wakati, na nawa insist nyi wanafunzi ambao kwamba mko hapa na wazee ambao kwamba wako kule, kila wakati nilikuwa natembea na vitabu. Kuna watu ambao kwamba wanaweza kukudiscourage kwamba saa zote unatembea na vitabu, saa zote utakuwa mwendawazimu kwa vitabu. Labda mtu anaweza kumpatia mtu jawabu kwamba kwa nini mwendawazimu kwa vitabu. Afadhali kwa mtu mwendawazimu kwa vitabu kwamba anasoma sana kuliko mtu awe mwendawazimu akiwa anatumia drug, au sio? Au umekuwa mwendawazimu watu wanakuona umekuwa pite kwa sababu wewe kula mogoka kwa wingi. Lakini alhamdulillah nili maintain my standard. Sikuwa katika wale ambao kwamba watakuwa discouraged. Kuna mathal katika lugha ya Kiarabu unaambiwa wali nafsika alaika haq, sio? Nafsi yako wakati mwingine inatakiwa ipate time. Wewe ili ujipate time pia ujistareheshe, ujifanyeje. Starehe zangu zote ilikuwa ni mambo ya vitabu. Shule nilipokuwa primary nilikuwa monitor, au wanaweza kusema kwa lugha nyingine nilikuwa prefect, sio? Pia nilikuwa head boy wakati mwingine kwa juhudi ambayo kwamba nilikuwa niko nao. Sasa we are coming to the standard of education. System zetu ambazo kwamba sisi tuko nazo hapa mji, hapa kwetu Kenya. System yetu ambayo kwamba sasa hivi hapa kina Sheikh Muhdhar wamepiga kelele sana, system yetu ya 844. Ukiangalia system hii ambayo kwamba sisi tuliundiwa, walioketi wale expert katika kuiunda system yetu ya 844, sijui niseme kwa Wakosti au kwa walioko Turkana au kwa walioko Garissa, hii ni system ambayo kwamba iko na challenge na iko na difficulties nyingi sana. Sasa hivi tumeletwa system inaitwa CBC, sio? Ambao kwamba mtaala kama huu unaweza kusema kwa sasa hivi umepigwa vita kiasi kikubwa sana, kiasi ya kwamba serikali ilikuwa tayari ku give up kwamba mtaala kama huu uweze kutupwa. Japo nitaulizwa maswali baadaye pia nitaweza kujibu. Lakini iangalieni 844 system ambayo kwamba sisi tuko nao kama wanafunzi wetu. Cost, ukiangalia Mombasa at large, Mombasa yote tulionao hii, last year results za 2022 waliojiunga na vyuo vikuu, ukienda deeper labda ni 28%. Ask yourself where are the rest. Hili ni swali ambalo kwamba liko kwa table yangu mimi plus His Excellency, tuwafanyie nini wanafunzi kama hawa? Nitakuja kuelezea nukta kama hizi, lakini narudia system ya 844 kwamba watu wengi au watoto wetu wengi kupata kuendelea na university na book warm up zao na kujitahidi kwao, wanaopata kwenda university tunaweza kusema ni 28 ngapi? Nimesema 20? 28%. Imebaki 70 ngapi? 72%, sio? Sasa ask yourself hawa 72% wako wapi? Ni data analysis ambayo kwamba mimi Department of Education na Digital Transformation ya Mombasa County twaifanya. Tuone kwa Mombasa County tutafanya kitu gani, sio? Nirudi katika historia kwamba lao ningeenda na system ya 844 nikafanya KCSE wakati ule, labda ningescore D.
Singeweza kuendelea na masomo ya university. But alhamdulillah, baada ya kumaliza Kisauni mimi niliambiwa sasa wewe ni mwalimu, na nikaenda Majlis al-Maarif al-Islamia nikawa mwalimu kwa muda wa miaka 3. Lakini pale nilipokuwa hamu ya kusoma nilikuwa saa zote niko library. Hata watu wanashangaa huyu anasoma nini? Mihadhara ilikuwa ninatoa mihadhara mingi sana ya kidini kule Kikambala. And at some time I was an imam. Nilikuwa naswalisha pia kule Majlis al-Maarif al-Islamia. Wakati fulani baada ya salatu al-maghrib ilikuwa tukitoka tukitembea kidogo, kuna ndege ilikuwa inashuka, naiona ile Jomvu area kule, nikawa nainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, nijalie hii ndege siku moja nipande niendelee na masomo. Surprisingly, after third year of teaching at Majlis al-Maarif al-Islamia, I was given a full scholarship by International University of Africa for me to go to Sudan. Na Sudan wakati ule kulikuwa kuna crisis, watu wanaangalia mambo namna yanavyoendelea, tatizo lililoko kule. Hata ukishauri parents huku anakwambia ikiwa ni Sudani mimi sitofanyaje, sitompeleka mtoto wangu. Mahadi Kisauni sote tulipokuwa, ilikuwa kila mmoja his dreams is for him to join Madina University. Hakukuwa na hata mmoja kwamba anafikiria kwamba mimi nitaweza kwenda Sudan. Ukitajua Sudan unaambiwa watu wanakufana njaa huko, hakuendeki, sio? Na ni mmoja mimi katika wale ambao kwamba walikuwa wamechaguliwa kujiunga na Jamiatul Imam bin Saudi. Lakini unfortunately I don't know what happened. Scholarship haikuja. Ya Sudani ndio hii imekuja. Kitu cha kufanya ni gani? History background, ukiangalia wazee wetu wachinjaji mikoko kule, hata tikiti ya ndege they cannot afford. Sasa ni michango. I don't know ikiwa kwa Sheikh Muhdhari hapa nilifika kwake, lakini I remember Sheikh Dor, nilienda kwake msikitini na nikamwelezea, na wakati huo CIPK ilikuwa ina nguvu sana, nikakatiwa tikiti na CIPK for me to join International University of Africa. Under which faculty? Kila mmoja alikuwa ufikiria Kenya ukirudi lazima uwe shekh, sio? Ukimwona Sheikh Abu Hamza, ukimwona Sheikh Muhsin, unaona hawa ndio pioneer, sio? Ndio role model ya kila kitu. Mainjinia na madokta ilikuwa ni wakati mgumu wa kumuona kwamba kuna mainjinia, na kila mmoja anakuambia takhasus niliochagua faculty nilichagua kwamba niwe takhasus ya kulia sharia, I have to specialize in Islamic law. Hiyo ndio ilikuwa barua yangu ya Sudan mimi kwenda. But surprisingly kufika kule tukaambiwa, jameni, kuna problem ya teachers wa IRE Islamic Study Kenya. Wale wenzangu wote wakaanza kushift from sheria to education. Sasa nikaanza kushauri, wakati huo hakuna simu za kupigwa, nikaandikia Sheikh Kale barua. Sasa I want to shift from Islamic law to Islamic what? To education, Islamic study. Am I permitted? Am I allowed? Bado tuna see clarification from Kenya. Alhamdulillah, barua ikachelewa sana. Nikachukua tu grant mimi mwenyewe kwamba let me change to Islamic study education. Na nikispecialize kuwa mwalimu wa lugha ya Kiarabu na Islamic study. But nimewaambia na ninawahusia tu wanafunzi, book warm up. Hiyo ndio ilikuwa chakula changu. Hata nikiketi kula kuna kitabu mmekieka hapa. Nikitoka hapo nimeenda msikitini kidogo, mmepumzika darsa ile, na wasikiliza walimu, ukitoka niko na kitabu. That's why my bachelor degree I was a first class honor. Hakuna Nigeria, Malaysia, huyu ametoka Botswana, huyu ametoka wapi, alifikia ile degree ya result ambayo kwamba mimi nilipata. Nilikuwa na 85% first class honor, hiyo ilikuwa Jamii Afrika bado haijatolewa. Na niwape siri ya Wakenya sisi na 844 system yetu. Lao mwanafunzi kwamba atajaribu kwamba wazazi wako nyumbani, kama nyinyi wazazi mlioko hapa, kuna kitu wanakiita katika lugha ya Kiingereza homeschooling, ambapo hii mimi kama specialized wa mambo ya education nasema hii ni better kwa mwanafunzi kuliko ule mwanafunzi kuwa na mwalimu darasani. Why? Mpeleke mwanafunzi any school ambao kwamba skuli yenyewe ni skuli mzuri sana. Ikiwa hawa watoto wakirudi nyumbani hawana homeschooling, mama hamuulizi, baba hafanyi nini, ataachiwa remote, TV anacheza anaotaka. Siku hizi alhamdulillah, hata siku hizi watoto hawataki tena TV, sio? Wakija kitu cha kwanza atashika nini? Mpeleke shule aina gani nzuri. Wewe tarajia hiyo shule uliyompekea, ikiwa basi ni shule nzuri sana, masomo yako vizuri sana, tarajia basi kwa 844 system yetu atapata B minus, kwa sababu ile shule ni nzuri, sio? Lakini public institute, na munisikilize vizuri, public institute, ikiwa utampeleka mtoto wako public zetu like Serani, Alidina, sijui Makupa, Tononoka, sawa, na hakuna homeschooling, mtoto kwamba amerudi nyumbani, baada ya kufika nyumbani mzazi hajui kwamba mtoto amefungua kitabu au hakufungua. Tarajii kwamba watoto wako wote wawe ni 7 wawe ni 8, hizi zitapangana, they will not score. Na hii nasaha nawapatia wazazi, nawapatia nyinyi vijana, wasipoyazingatia hawa kwamba hiki kitabu ndio amana yangu, starehe zitakuja baadaye, basi mutarajie tu kwamba kutakuwa na challenge somewhere na 844 system yetu tu tuliona. Nitakuja kuielezea vizuri nikimalizia history yangu kabla sijampita lawyer, naona time zinaenda. First degree yangu mimi baada ya kumaliza nilirudi Kenya and I applied for a master degree for teaching Arabic to non-speakers. Hiyo ndio master degree yangu ambayo kwamba nilifanya. Cabinet baada ya kukaa, scholarship kwa Kenya ilikuwa inatolewa ni moja peke yake, na hiyo scholarship moja inayotolewa inapewa mtu aliyo specialize Arabic language. Tafadhali mmenipatia haya maji bwana. Tumeelewana wazee? Scholarship inatolewa ni ngapi kwa serikali ya nini? Ya Kenya. Tarajia competition ambayo kwamba itakuwako katika scholarship kama zile, na the area ambayo kwamba walikuwa wanaiangalia sana ni yule bachelor degree yake ame specialize katika mambo ya Arabic language. Mimi my area of specialization was education, Islamic what? Islamic study. So priority is Arabic language. But cabinet ile ilipokaa during that year hakukuwa kuna mwanafunzi hata mmoja aliscore the mean of excellence kama ile nilokuwa yangu. Ule Msaudi aliyokuwa pale, I remember very well, na Professor Abdul Ghafur aliandika barua, a wonderful letter, kuomba kwamba hii scholarship anastahiki huyo apewe. Alhamdulillah, I was granted scholarship. That's why masomo mimi it was a non-stop. Kenya nilipokuja ni miezi mitatu tu peke yake, I started teaching Arabic and Islamic Study Abi Huraira Academy, ambayo kwamba iko twaje? Iko Kingorani, sio? Nikimaliza tu miezi mitatu scholarship ilipokuja, nikarudi tena Sudan kuendelea na masomo. And surprisingly, because of book warm up, wanafunzi ninawaambia tena, na msipojisikia hizi nasaha ambazo kwamba tunawapatia, basi tutarajie kwa system yetu tulionayo ya 844 system, tutarajie kwamba E's bado zitaendelea kupangana. Niseme hapa kwetu Mombasa County. Naja katika point. Master yangu baada ya kuifanya, it was only 2 years. Nikamaliza master. Alhamdulillah, first class honor, nikapewa zawadi ile ngao nilopewa mpaka sasa hivi nimeiweka kule nyumbani kwa babu. Nilikuwa katika wanafunzi wa Afrika, mimi ndio number 1 katika wanafunzi wa Afrika. Alhamdulillah, after that grant from International Institute of Arabic Language, immediately I apply for PhD. Sasa katika wakati ule, labda wakati huu nimefika miaka mingi, wakati ule nilikuwa mdogo sana katika wale ambao kwamba walipata PhD mapema ndani ya Kenya hii. Nilikuwa mdogo sana. I applied for PhD and immediately I was given a grant by Omdurman Islamic University for me to proceed with my PhD. In what? In curriculum and method of teaching. Nika divert attention sasa from Islamic study to teaching Arabic to non-speaker to my PhD curriculum and method of what? Bado niko kwenye line ya teaching tu, na nikamaliza alhamdulillah within a short period of how many years? Sidhani kwamba kuna watu wa a short period like that mtu anaweza kuandika PhD akamaliza. But nawahusia tena wanafunzi walioko hapa, kitabu ilikuwa sikiachi. Hapa niliporudi nilipoanza kufundisha College of Islamic Study, na simu zilikuwa zishaanza kuingia hizi. Alhamdulillah, WhatsApp ilikuwa bado wakati huo na TikTok zilikuwa bado hazijaingia. Ikifika Alhamisi hii simu ilikuwa naiweka kando, hata sifikiri kwamba kuna simu.
Kwa sababu thesis yangu ya PhD niliandikia hapa hapa nilipokuwa wapi? Nilipokuwa Kenya. But Thursday ni mimi na makaratasi, nafungua hiki, nikifungua hiki, nafanya interview hii, nikifanya interview hii. Sasa tuje kwenye system yetu ambayo kwamba sisi tulionao, japo sijamalizia historia. Alhamdulillah, baada ya kurudi nimefundisha College of Islamic Study, nimefundisha Munawara, ikatokea vacancy Parkland Boys High School kufundisha Arabic IRE, and I apply for that. Tutatoboa Nairobi si kwetu, but alhamdulillah TSC nikachukuliwa na nikapata TSC number kama mwalimu wa kufundisha Arabic IRE. After one year nikachukuliwa Moi University. Historia yangu inaenda namna hiyo. Moi University, to be there, watu wanakuwa surprisingly, I was very very young. Wale hata lecturer wenzangu wanaanza kushangaa, huyu amekuja kufanya nini? Atapigwa na wanafunzi wa university hapa. But content mtu akiwa wako nao, hata ukiingia darasani unakuwa huna shida ya kufundisha, sio? Moi University, I was just employed for me to teach only Arabic language. Kwa vile nilikuwa ni Mswahili na ninakizungumza Kiswahili vizuri, kulikuwa na masomo ya Kiswahili, tamaduni za Kiswahili na sanaa, basi nikatundikwa na somo moja la Kiswahili na confidence nilikuwa niko nao, hata Kiswahili nilikuwa nafundisha. Moi University, watu hukaa pale katika hizi public university institute zetu, tunaweza tukasema kwa muda wa miaka 10 mpaka miaka 20 mtu haja publish even a single article. For you to be promoted kama lecturer ukiwa university, inatakiwa publish more than one article. Nafikiri Jezana atanirekebisha. Nafikiri ni 4 articles upublish katika journal, uanze kuandika, utume makala zako nje ya nchi, watu waanze kuzisoma, ianze kupekuliwa na watu wanakaa miaka 10 20. Mimi alhamdulillah, kulingana na CV yangu, nilipokaa tu Moi University, kitu cha kwanza, and I really thank Professor Nathan Oyori Ogechi, a Christian DVC. Anaambia, kijana mdogo wewe, sasa nataka kukupatia idea. Unaona hii CV yangu ya peji 25 hapa? Ngambie, kila siku chukua hii kama kitabu, weka kwa meza, isome hii CV namna ilivyo. Yule bwana baada ya kunipatia ile CV, alhamdulillah, ikawa kila siku narudia, huyu ameandika nini? Mbona ameandika hivi, why mimi siwezi kuandika? Alhamdulillah, baada ya kupata that feedback, nilianza foreign trip. Oman nafikiri nimeenda karibu mara tatu, sikuenda kwa kazi nyingine yoyote. Wala jina langu alifanana na Waomani. Jina Dr. Mbwarali wakilisoma wanajua wazi huyu si Muomani. Ningekuwa Ntamimi, ni Alhabshi, sijui nani ingekuwa naitwa, sio? Lakini wakiangalia Mbwarali huyu ni wanadhani ni Mwafrika, sijui wa kutoka wapi. Lakini because of article ambao kwamba nilikuwa naandika, Oman nimeenda mara tatu, Ujerumani sijui mara ngapi, nimeenda Jordan, nimeenda Dubai, nimeenda Saudi, zote conference article. Within a short period of 4 years I was promoted for me to be a senior lecturer. Nilikuwa namwambia lawyer Jezan, mkiniachilia hapo Mombasa County nikurudi Moi, labda ndio jina langu tabadilika, nitaitwa Professor Mbwarali than the Dr. Mbwarali. Sasa narudi katika 844 system tulionao. Hii system, mtaala kama huu naweza nikasema sijui waloketi wale expert walikuwa wanaandika nini. Hatujui ni British system au ni, kwa sababu sasa hivi CBC tunaambiwa wame pirate the idea from South Africa, wengine wanakuambia hivyo, wengine wamesema wame pirate idea from America, kila mtu anakuambia lake, sio? Na system ikianza kuundwa, watu wakikaa chini lile jopo, wanaketi watu very very expert kuangalia, je, itaweza Afrika hii au haiwezi? Sasa tukija katika 844 system ambayo kwamba sisi tuko nao kwa sasa hivi, utapata mtaala huu kwa sasa hivi tulionao kwa watoto wetu. Jamani, narudia tena, mobile phone, sio? Watoto muda wa kusoma ni kama sasa hivi hanini, hatuna. Tumezidishwa tuition watoto wetu kusoma, tumeongezea walimu wa tuition. Sidhani kwamba sisi madanda head hatuwezi kushika, mnaelewa vizuri nyi watoto mlioko hapa, but I don't know what is happening. Go to Lamu County, tuko na 4 schools zote ni 844 system KCSE, wanafanya mtihani wa KCSE. Surprisingly, for the last 3 years no single student score alama ya nini? Ya C plus. That mean hao wote wanaelekea wapi? Wameelekea wapi? Nijibu nyinyi. Mitaani. Alama walioscore ni gani? Ukienda kuangalia katika ile notice board ni E zimefanyaje? Sasa hawa wanaelekea wapi? That's why I'm asking myself, Sisi mlioko hapa kama nyinyi watoto, wallahi nawapa yamini, walioscore alama ya C+ kwa hii 844 system ambayo kwamba sisi tuko nao, wherever London you go, wherever British, wherever Canada, wherever America, huyu aliyescore C+, genuine C+, sisemi zile za mafilfinyange, mitihani ya kutoka, sio? Kuna mitihani ya kuvuja Kenya utapata, na tuko na mifano mingi. Moi mfano tu nilipata mwanafunzi mmoja amescore alama ya A na amejoin engineering class. First year ma supplementary yamejazana. Supplementary nafikiri mtanielewa nikisema kwa Kiswahili tasema nini? Supplementary kule zinaitwa supu, sio? Supplementary ni kwamba ameanguka masomo mengi. Katika masomo tuseme 8 au masomo 7, yeye masomo 4 5. Anamuuliza boss, hebu niambie hii A uliitoa wapi? Just tell me the truth, where this A came from. Kumwingia zaidi anaambia bwana, nataka kubadilisha. Unataka kuelekea wapi? Engineer ni kozi nzuri, ulikuwa daktari wewe. Anaambia bwana, mimi nataka kuwa kuspecialize, na akashift to education. Ukichunguza zaidi utapata kwamba it was not genuine what? Genuine A. But nawaambia hapa, aliyescore alama ya C+ katika system yetu sisi hii ya 844, basi akenda university yoyote genuine, ile ambayo kwamba ya uhakika, wallahi atakuwa namba moja kuliko wanafunzi wote. Give an example is International University of Africa. Wakenya wote waliokuja International University of Africa with genuine results ya 844 wote walikuwa first class honor. Hakuna Nigeria, hakuna wapi alikuwa anaweza kuwafikia Wakenya. Hao unajua wazi walikuwa na alama ya B genuine one. Sasa tukija katika system yenyewe, mfumo nimewaambia expert, sijui waliokaa ni expert gani, kwa sababu ukitizama Garissa Northeastern, wanafunzi wanaoscore E na C ni wengi kuliko wanaoscore alama za kuingia wapi? Come to Coast hapa, come to Kwale, come to Tana River, wangapi wanajiunga na university? That's why ndio nikasema mtaala tulionao kwa sasa hivi, that was my opinion. Mimi ni katika wale pia walipinga CBC at the beginning, but at the end, baada ya kuenda thorough workshop to know what is going on, I supported CBC, kwamba kweli mfumo tulionao sisi wa 844 sasa hivi hautotufaa sisi kwa watoto wetu. Sababu ni nini? Ikiwa Mombasa County 28% ndio wamejiunga university, 72% hawakuenda, hao wako wapi? Je, tubaki na huu mfumo bado? Ndio nawauliza nyinyi wazee, tubaki nao? Ha? Hawa young kids hapa, go to Serani Secondary School, utapata kama hawa, na ukilecture wanakusikiliza vizuri. Wakitoka nenda Mama Ngina, nenda Jumapili na Jumamosi Bamburi Beach, nenda mitaani sasa mpaka saa 4 za usiku, watoto wako wapi? The reality on the ground exactly you say, let us wait for the east to come to these young kids here. Alhamdulillah, sisi Mombasa County ikiwa tuna governor, naweza kusema tuna governor and a half. Baada ya kuapishwa TCCCM mawaziri, kitu cha kwanza alichokifanya nakumbuka, kabla hata sijaapishwa, aliniita mimi na huyu lawyer hapa, daktari, boss, wajua nimekuweka katika hii department sababu gani? Kitu cha kwanza, results za Mombasa haziko nini sawa. Just create ideas namna gani tutaisaidia hii county, at least we uplift the standard of the result we have for KCSE. Tulizungumza mambo ya KCSE peke yake. Tufanye kitu gani? Tumekaa na lawyer, tumekaa na huyo, tumekaa na yule, tukaja na mentorship program kama hii inayofanywa hapa. Alhamdulillah. Labda gavana pia alipirate kutoka kwako bana Babu Ali. Tukasema tuje na mentorship program. Alhamdulillah, last April tumefanya mentorship program hii, tukasema iitwe pilot program. Tukaanza na only 15 school, tuone wale wanafunzi holiday, tukawa minimize kutoka ile shule, tukawabakisha shule. Wallahi mimi mwenyewe I went to Maunguja, I went to Jomvu, I was here, nimeenda Serani, nimeenda Tononoka. Ukiwaona wale watoto namna wanavyosikiliza, nasema kweli hawa ndio wanawasikiliza walimu namna hivi darasani? Manake ikiwa walivyokuwa watulivu katika kusikiliza, Why wanafunzi wanakuwa ni wenye kuanguka? We ask ourselves. Kwa nini iwe mtaala sisi tulionao huu wa 844 mpaka wanafunzi tuwatafutie na tuition, mzazi asiyeweza kulipa tuition tarajia E? That means there is a problem. Au sio jamani? Hatujui. Jopo zile zilizokuwa zinafanya jamani, moderation ya exam, niwape mfano. Moderation ya exam ikifanywa, mimi ni among the moderator. Hatuendi pale na kitabu. Kitu tunachochukua pale ni syllabus peke yake. Mnisikilize vizuri. Syllabus peke yake ndio inakuwa mbele yetu pale. Hatuchukui kitabu katika kutunga mitihani. Na ujue wanaoandika mitihani ni lecturer kama mimi kutoka wapi? University. I remember during Magoha's time tumekaa naye kwa muda wa mwezi mmoja mzima. Pepa moja peke yake inachukua karibu siku 3 siku 4. Mwaunda pepa ngapi? Hebu niambie watu wanakuwa makini namna gani? Na mimi nilikuwa nafanya setting ya pepa za IRE na Arabic. Huyu anasema hili, huyu swali hili twist hivi, huyu swali hili twist hivi. Sasa mwanafunzi je, asipokuwa clever kivake kwamba vitabu amevisoma kisawasawa, tarajia bado hizi zitafanyaje? Na wauliza nyinyi, tarajieni hizi zitafanyaje? Tapangana, au sio? Sasa nasaha yangu mimi napenda kutoa kwa wazee wetu, kabla sijampatia Jaizan nafasi ya kuzungumza hapa, na munisikilize vizuri. Sasa hivi Kenyan system tumetoka katika mtaala wetu wa 844 tumeingia katika mtaala wa nini? CBC inamaanisha nini? Kwani waulize nyinyi vijana, CBC inamaanisha nini? Yes? Competence based curriculum. Kwa Kiswahili tutatafsiri nini? Jaizan, tutaeleka kwa Kiswahili vipi? Tutaweza mtaala wa mambo ya kisasa labda tutaita hivyo. Ha? Ni mtaala ambao kwamba utahusika na, tunaweza kutafsiri ni mtaala au ni curriculum itahusika na mambo ya vipaji. Tutaita namna hivyo, sio? Japo nimeona katika kuchunguza kwangu bado tunaendelea na system za mitihani, sio? Lakini namna ilivyoundwa curriculum yenyewe ni kwamba tutaangalia huyu ako na talent ya hii. Akifika junior secondary tutaanza kujua huyu atasonga namna gani. Akiingia university huyu ata specialize nini, sio? Japo kuna mambo ya equipment. Mimi ninasema kwa mtaala tulionao tuta compete the rest. Sisi tunaweza ku compete others. Zile A zinazotolewa na Lenana, na ilikuwa wakati watu wanatoa shule moja inatoa A's karibu 100, sio? Sio? Mpaka sasa hivi kumbadilika. When Matiang'i came in na kuangalia kuna povuja katika mitihani, sio? I remember performance school, zile national school, the system changed from 100A to 3 A's only. Haya, nijibuni nini? Tatizo lilikuwa wapi? Mboni hawa walikuwa wanatoa A ngapi? Mboni leo wametoa A ngapi? When Matiang'i came, ina maana our system was having what? A problem. Corruption was a free zone. Mtihani ilikuwa kama kwamba hakuna nini, na kila mtu anafahamu, sio? Ilikuwa watu wanatafuta mitihani hapa na pale, sio? Huyu anauziwa huku, hii ndio ilivyokuwa, sio? Ndio tunapata mayai yanapangana. Sasa with CBC mimi ninaona kuna opportunity, labda sisi tunaweza kutipata tuka compete the rest, kwamba itakaoangaliwa ni vipaji zaidi kuliko kuangaliwa nini. Let me pray for that one. Sasa wanafunzi wenzangu, system yetu tulionao 844, mwanafunzi amemaliza leo mtihani. Zamani ilikuwa tunangoja up to when? 4 months, 6 months, watu wanasubiri nini? Kumbe ndio ilikuwa corruption kubwa ikiingia pale. Siku hizi alhamdulillah, within a short period of how many days? 3 weeks peke yake. Hata walimu nasikia wanakesheshwa kule, wale wanaofanya marking kule. 3 weeks wewe uko na result yako basi, wajijua ni wa university au utabaki wapi? Au utabaki wapi? Nawaambia nyinyi watoto, ni wa university au utabaki wapi? Tumeletewa system ya VTC, Vocational Training College. Mombasa tuko na tatu. Tuko na Kisauni Training College, tuko na Maunguja ambao kwamba iko maeneo ya Jomvu, na tuko na Mtongwe. Tuko na tatu.
Go there. Watoto wetu nawaona hapa, nazungumzia jamii zetu za Kiswahili. Surprisingly, kitu kinaitwa VTC ni kama kwao si masomo. Hakupata university, huyu hawezi kufanyaje? Kwake kuenda college kwamba nimepata C, basi kwake. Nawahusia watoto wangu nyinyi, labda kesho kutwa mtafanya kesi hizi, sio? Ikiwa Mungu amekadiria C plus ukufanyaje? People can bridge from D plus, unaweza kufanya kozi ya diploma, ukaingia tena ukafanya diploma nyingine, ukaingia university mpaka ukapata PhD with that diploma. But course, bwana Muhdhar, hii tunataka tu sensitize sisi through my department, naipanga hiyo plus the office of His Excellency Governor, namna gani tutasensitize watoto wetu katika kujiunga na hizi college tulizonazo. Alhamdulillah jameni, teaching, watu wamelia teaching. Hatuna walimu wa IRE, hatuna walimu wa IRE, hatuna walimu wa Arabic, hatuna walimu wa nani. Sasa hivi hakuna katika shule zetu zilizoko Kenya hii kwamba tumekosa walimu wa IRE. Wako wengi. Bwana Muhdhar, mimi ndo nawaambia hapa bwana, tuko na walimu wa IRE wengi, tuna Arabic sasa hivi. Pwani University inatoa walimu wengi. Teaching courses, mtajie mkosi yoyote katika Waswahili, nazungumza jamii zetu za Kiswahili, mtajie somo kwamba bwana itakao specialize mambo ya nini, ya teaching. Nani atakuwa mwalimu hapa? Mimi unaniona hapa kama waziri pia mwalimu bwana, sio? Usidhani kwamba utakuwa mwalimu bwana huwezi kuwa waziri, utakuwa waziri kama mimi akipenda Mungu inshallah, sawa? Ikitajwa neno teaching, watoto wetu walioko hapa, jamii zetu naweza kusema za Kiislamu at large, hizo hawazifanyi nini? Hawazitaki. Ni mfano tu nawapigia jameni. Go to Serani, go to Tononoka, go to Makupa, shule zetu za island hapa utakuta wanaofundisha wale ni jamii gani? Labda tunaweza kusema 2%, sio? Katika wale walioko. Kisha huja kiegezo kwamba tuonewa hawa wanaotufundishia si katika sisi. Let me assure you like this. Wallahi wanaotufundishia kweli si katika sisi au si katika jamii zetu, utaona Waislamu wamevaa kofia kama sisi. Lakini as per the content, TSC namna inavyofuatilia delivering of the content, walimu wanafundisha. Fuatilia course outline namna zilivyoandikwa, fuatilia recording of work, fuatilia assignment wanazopewa watoto wetu, wanafundisha. Problem iko wapi? Jamani, starehe tumeziweka mbele kuliko nini? Hii ndio tatizo kubwa tulioko nalo sisi. Alafu nakuja kumalizia nini yangu. Angalia system ya education kwamba imetupatia priority kwamba sisi tusome. Madarasa sasa hivi pia hatupo, au tupo jamani? Shule pia imechukulia pia Saturday, sio? Na hapo hapo Saturday imechukuliwa, bado Maia amefanyaje? Ndio nauliza nyinyi, bado Maia amefanya nini? Problem iko wapi? Nimechangulia kusema hapo, nimesema kuna homeschooling, sio? Wazazi jamani, wasipojikaza kwamba watakaa na watoto wao majumbani, baada ya kwamba wao wamerudi, je, wameshika vitabu wamesoma, tutawaachia masimu, basi tutaendelea sisi, tutaongeza mentorship program under Mombasa County coming August. Tumesema tu skuli zote za Mombasa tutaziconsider, bado tutatarajia matokeo duni kwa watoto wetu. Grouping ambazo kwamba zipo, ukiangalia wakali wao, wakali kwanza, Bibi Ashafi, chunguza, fanya research, wengi ni maform 4 leaver na wako na certificate. Ikitajwa VTC Vocational College, hakuna hata mmoja shekhe atakakutajwa. Unfortunately, nimehudhuria juzi graduation ya TUM, Technical University of Mombasa. Ukiangalia ile graduation booklet yako, majina yaliyopangana, waliofanya college, waliofanya engineering, walio specialize hii na hii, watoto wetu pale ni kidogo. Na TUM haiko mahali pengine, surrounded with water, iko ndani ya main nini, mainland. Sasa jameni, Education Department, mimi nikasema niko hapa na alhamdulillah tumeanzisha michakato mingi. Juzi nimekuwa na watu wa MEWA, Amisalim yuko hapa nafikiri, To sensitize watoto wetu kujiunga na diploma ya education teaching. Siku zote TSC ilikuwa imewekwa vikazo, huwezi kuingia teaching ikiwa mathematics umepata below D+. Na ukiangalia msururu utapata wanafunzi wamepata C+, mathematics imemfunga, E zimeandamana. Mkilio chetu kikubwa, mwalimu wa mathematics akiingia, ha? Siku hizi kuna trend kwa TikTok inazunguka, sio? Watu wanaanza kuonyesha vile, wanasema mwalimu wa mathematics ulisema sitofika hapa, sasa nimefanyaje? Sio? Hapa ni wapi, sio? Wanaulizana. Alhamdulillah, TSC juzi baada ya rules na regulations zilizotolewa, mathematics pia imefanywa nini? Imeondosha without any condition. Mtu anaweza kwenda diploma ya teaching. Bado muulize mtoto wa Sheikh Ahmad Kasim, anakwambia trend ya course walio apply diploma hii ya teaching bado iko nini? Sasa jameni, tufanye nini la ziada? Sensitizing tunaipanga sisi kama Mombasa County, tuite wazazi, tuite vijana, tuende mashule, tu sensitize watoto wetu waende katika upande wa teaching. Bila hivyo bado tutaendelea kulia. Nasaha yangu ya mwisho napenda kuitoa kwa watoto wetu hao. Jameni, nyinyi ndio mko hapa na ni watoto wetu wadogo. Nyuso tukiziangalia hapa kwamba you can. Hakuna kitu kinatutishia katika 844 system wala CBC tulionao, ikiwa mtu ataamua kweli kuendelea na masomo vile inavyotakikana. Kitu muhimu, wasikilizeni walimu wenu. Kitu muhimu, wasikilizeni wazazi wenu. Punguzeni kwamba jameni, tukifika hapa Fort Jesus siku moja ukitembea hapa chini kila mmoja ako na nini? Wallahi punguzeni hiki ha. Tayeb, mimi nikimalizia ni mkaribisha lawyer, account secretary. Nafikiri hii harusi pia tumealikwa sisi tutakimbilia huko. System zetu zimefunguliwa za KUCCPS mpaka zimefungwa na sasa hivi kuna announcement ishatolewa, kila mtu ashajijua anaingia university gani. Wazee kule wanaonisikiliza na walioko kwenye kamera, kila mmoja ya system safari hii ni tofauti na system ambazo kwamba zimepita. Watu lazima wa apply hiyo fund ambayo kwamba government imetoa. Tutafanya jaribu kufanya video recording tuwaeleze wazazi watafanya vipi application ya university fund ambayo kwamba imetolewa na government. Kila mmoja awe aware system kwa sasa hivi imebadilika ya serikali ya scholarship. Tujue namna gani, mimi through my department nikisaidiana na lawyer wangu Jaizani hapa, tutajua namna gani tutasensitize watu katika kufanya application. Hakuna urahisi kwamba leo result imetoka bila kufanya application kwamba wewe utapata university. Na watakieni mimi kila la kheri. Jina langu naitwa Dr. Mbwarali jameni. Ofisi yangu iko 4th floor Bima Tower. Ikiwa kunataka usaidizi wa guiding and counseling, tafadhali msitafute appointment ya simu wala nini. Tafadhali mnakaribishwa ofisini. Wajazakumullahu khairan. Lawyer, nafikiri utakuwa very brief wewe. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri haifanyi. Mimi nafurahi kwa mwaliko wako Bwana Babu Ali.
Yes, carry on.
Yafanya?
Yes, carry on.
Oh, okay.
Yes. Yes, carry on.
Okay. Nafurahi sana kujumuika na nyinyi katika jambo kama hili. Na imani sitozungumza na viongozi wa kesho, hawa watoto walioko hapa mbele. Leo sisi tuko hapa biidhnillah walhamdulillah, na kesho ni nyinyi inshallah, tutarajia ndo muingie katika ofisi hizi ambazo tumekaa. Ofisi hizi ambazo tumekalia ni ofisi za umma. Vipi sisi tutafanyia kazi umma ambayo iko hapa Mombasa? Nimefurahi kwa advice yako Dr. Mbwarali. Bila shaka mimi pia ni baba mzazi na watoto wawili nyumbani, na hiyo mazungumzo yako na ile jani yako ya masomo imenipa fikra vipi kama mzazi niweze kukaa na watoto wangu zaidi, waweze kuwa pia, yani wajibu wangu kama mzazi kuhakikisha mtoto wangu kesho awe na masomo mazuri na maisha mazuri. Kwa hivyo wazazi wenzangu na wazee wenzangu, naomba hii masala ya masomo tuipatie umuhimu zaidi. Imesikitisha kwamba Mombasa kitambo ilikuwa tuna ma university. Kama umesikia sisi tumekwenda Eldoret, Tumefanya masomo yetu, tumekuja hapa alhamdulillah. Jani yake imekuwa nzito zaidi kuliko yangu. Alhamdulillah, yangu ilikuwa nyepesi kidogo, lakini sote tumefika. Na Mwenyezi Mungu mfanyie kila mmoja anavyotaka. Kitu muhimu ni mafunzo gani tuwapatia watoto wetu. Inakuwaje leo alhamdulillah university zimeletwa Mombasa nyingi. Sasa hakuna shortfall ya university, hakuna shortfall ya courses. Lakini inakuwaje 25% ndio ni ya Mombasa? Hii ndio jambo linatusikitisha sisi kama serikali. Safari hii katika serikali ya ugatuzi masomo chekechea iko kwetu. Hizi foundational courses, I mean classes, tumepewa sisi sasa kama county. Yamaanisha jukumu kubwa ni hapa chini. Tukiipata right hapa chini, huku primary, secondary na university inakuwa rahisi. Ukakosea hapa, huku mbele inakuwa shida kidogo. Sasa ni jukumu letu kuhakikisha hii chekechea tumeipata sawasawa. Ndio maana waziri yuko pale na juhudi yake, Mwenyezi Mungu ataibariki watoto wetu wafaidi. Na pia kwenye technical universities kule ni masomo muhimu sana. Kwa hivyo transition rate yetu ni poor, kuanzia primary kwenda secondary iko very low. Ndio maana secondary to university ndio chini zaidi. Kwa hivyo serikali imechukua lot of effort hapa kwenye hii chekechea na kwenye hii motivational classes za holiday. Hapo ndo tunaona kuna gap kubwa, watoto wetu wengi wanapotea hapo wakati wa holiday. So hii effort yake ya kuweka vitabu mbele is what we want to do now. Ukiwa uko na break, mtoto wako mweke kwenye motivational classes. Na kuna njia sasa mpaka unalipwa, serikali inatoa senti, mtoto wako aingie asome, afundishwe, aingizwe library ili apate kufaidi. These are bright faces tuona hapa. Kuna mtoto, hakuna mtoto azaliwa ambaye hana kipawa. Ni sisi tu saa ingine tunaghafilika, mtoto anaingia katika wrong direction, anapotea. Kwa hivyo watoto ambao tunazungumza nao nyinyi leo, make sure you keep good friends. Rafiki yako akiwa mbaya, mjaribu umsaidie. Ikiwa hatawezekana, do not, usiingie katika vitu vibaya. Mashallah, leo mko chini ya msikiti. Hii mazungumzo tunafanya chini ya msikiti ni kitu kubwa. Dini yetu ilianza na nini? Ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Hii ndio base ya dini yetu. Dini yetu ni dini ya ilmu. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwa wajinga, haiwezi, haiendi na mfumo wa dini yetu. Dini yetu inamaanisha mtu akiwa ni Muislamu ni mtu ambaye ana ilmu na ana akili. Kwa hivyo jiunganeni kwa group nzuri. Kaeni na wenzenu, ukiwa ufahamu kitu uliza mwenzako. Kaeni kwa groups kama hizi. Pia mkienda skuli kaeni na watoto ambao wanajua, watawasaidia. Kwa hivyo wazazi, jukumu liko kwetu. Walimu ambao wako hapa, tuna majukumu makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusipofanya sahihi huko mbele, siku za usoni tutajilaumu wenyewe, kwa sababu hiyo 25% kuna watu wamechukua hiyo 75%. Hao 75% ikiwa wanayo, wana makaratasi, watataka hizo makazi ambazo watoto wetu watakosa. Na inamaanisha hii 25% ikiwa ni mtu nyumbani ndo atakujali, ndo ata take care of mzazi wake, ndo ataangalia uchumi wa nchi yake. Sasa ukichukua mtu mwingine itakuwaje? Kwa hivyo ni sisi wenyewe, we have to take care of our children, ndo wenyewe inshallah kesho siku za usoni tuna hope for a better future. Ningependa kusimama hapa na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa taufiki inshallah. Jazakumullahu khair.
Hino ni neema kubwa leo kupata ministry ambayo inajali watoto wetu, ambapo tumepata watu very concerned wataka kupromote watoto wetu kielimu. Hino ni neema kubwa sana kwetu, na alhamdulillah, nikianzia hutuba ya Dr. Mbwarali, ameanzia watoto wazazi mwanzo majumbani, kuwe skuli inaanzia nyumbani mwanzo, kama alivyotangulia kuzungumza. Isiwe watoto wanaotoa maskuli huku nyumbani hakuna mtu anayewajali. Hapo hilo ni tatizo.
Nikizungumza na wazazi kwa ajili ya wakati, nikizungumza na vijana, kitu kikubwa kilichomfanya leo akawa yuko hapa, ameshika kitabu, read, soma. Ndio wahyi uliokuja mwanzo kwa Bwana Mtume. Hakuambiwa kitu chengine chochote, ambiwa soma wewe, ndilo kufaulu kote kwako ni kitabu. Vijana, utukueni wasia wake leo, huu ni wasia mkubwa sana. Soma, mambo yako yote yatakaa sawa wewe. Kwa hivyo la zaidi sina la zaidi, mimi ni kukushukuru Dokta kutukua wakati wenu na Sheikh Jezani kuwa na sisi hapa ni motivation mkubwa sana kwa vijana wetu na kwa sisi ambao pia tunakuwa na vijana most of the time. Mungu atawapa kheri, Mungu atawajazi kwa juhudi yenu, atawapa nguvu katika jambo hili kulitekeleza, ambapo si mtihani mdogo, ni mtihani mkubwa kuja kuigeuza kosti yetu watoto wakageuka. Mimi ombi langu kwangu ni kwenu nyinyi hapa ni kuwa tungependelea hizi klasi zetu Mandhry Motivation classes hizi zikawa registered, ikawa registered hii, halafu priority tukawa register watoto wetu, ikawa ikitokezea nafasi yoyote ya scholarship au ya kusoma kompyuta, ikawa priority ni watoto wetu hapa. Hilo ni langu la kwanza, ni letu nasema la kwanza. La pili, tumefungua project ya sewing hapa kwa wasichana ambayo iko hapa, na inshallah tutakuja kukuita officially muje muifungue hino. Kila kitu kiko tayari. Sisi ambapo twaomba kwenu ni kuwa twapendelea tupate walimu hapa ili waje wasomeshe watoto wetu, na yoyote atakayekuwa ataka kusoma katika wanawake wako majumbani, virhani viko tayari. There are people ambao tayari wamesponsor hivi virhani hapa. Tuangojea nini? Tuangojea mwalimu yule atakuwa interested, mwanamke yoyote yuko nyumbani atakafundishwa kushona, itakuwa free of charge hapa. Kwa hivyo twaomba msaada wenu, kama mtatupatia walimu insha Allah itakuwa vizuri sana. La na kingine ilikuwa kwa kitu gani chengine tulikuwa tunazungumza sasa na twashukuru ratibu wetu leo hapa ameputa smile kwa watoto wetu, na si mwingine Sheikh Said Swabu yuko hapa ratibu wetu. Tumefurahi sana watoto, muwe katika jambo hili, munawatia moyo watu wengi sana. Na wiki ijayo insha Allah klasi yetu tutaanza zile lesson zetu, how to fulfill your goal. Vipi utafika, una goal yako wewe utafikiria vipi? Kwa hivyo muje na vitabu vyenu kama kawaida, halafu at the same time wiki itakayofuata tutazungumza, itakuwa question and answers, na tutakuwa na wale sponsors wawili hapa, na majua kutatokeza nini na bahasha zitakuwa tayari hapa. Kwa hivyo sisi leo hatuna la kumjazi mgeni wetu wa heshima, isipokuwa tuko na zawadi hapa ambapo ni kama kujifuta matozi. Haistahiki hino, lakini hatuna chengine cha kumfanyia isipokuwa sisi kumwombea Mungu tu insha Allah taala. Mungu atampa nguvu insha Allah.
Zawadi tosha kushika hapa.
Naam, basi ito ifungue bismillah.
Zawadi tosha hiyo mkono.
Nani atamkabidhi?
Nani mwite, utamwita nani?
Che rafiki yake
Bismillah, bismillah.
Bismillah.
Daktari, no.
au apewe na bosi wake account secretary.
Nimkabidhi.
Bismillah.
Bismillah.
Hatukujua kwamba wewe pia utakuwa hapa, tungekutengezea.
Hata mimi nafurahi kuwa hapa.
Nyingine inshallah.
Ifungue, iftoe. Bismillah.
Sawa?
Daktari, bismillah. Bismillah.
Takbir.
Bismillah.
Takbir.
Bismillah.
Mpe mtu mzee.
Sheikh Said kwa picha yako bwana.
Bismillah, daktari.
Karibu hapa.
Dr. Ali nafikiri mnamfahamu.
Mimi mwenyeji hapa.
Oh, mashallah.
Babake Kubais, babake
Hao wote
Bismillah, Dr.
Nenda upande ule basi.
Zawadi kubwa Sheikh, mashallah.
Inshallah.
Barakallahu fikum.
Geuze huku nani, geuze.
Ataonyesha mwenyewe.
Bismillah. Barakallahu fikum ya.
Takbir.
Mashallah. Hii itawekwa kwenye ofisi yangu kila wakati nitakuwa nakumbuka Maghrib bana.
Inshallah.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Inshallah tutaraji.
Utaturuhusu bana, sisi tutaswali ile msikiti mwingine, tumealikwa harusi na gavana anaelekea huko. Barakallahu fikum bana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.